Na ni mbunge wenu, na ni kweli kwenye kata zangu hizi zote, ndio maana naitwa mbunge wa Tarime vijijini. Nilishinda kata zote pamoja na kata ya Nyarukoba na hapa kona nne. Hebu mjipigie makofi kwa kura ambazo mlipa. Kwa hiyo na mimi kwenye shule yenu nitawachangia shilingi milioni 10. Na mimi nitakuja kuangalia msingi unavyoendelea. Mmesema kwa hisia kwamba na mzee amezungumza kwamba watoto wanatembea umbali mrefu, na niwaambie miradi mingi ambayo wananchi wenyewe wanaibua inakuwa na baraka sana, kwa sababu mnazungumza matatizo yenu. Yaani mmeona shida hiyo shule, mkajiorganize wenyewe na mnajenga na mtaisimamia ikamilike. Shule nyingi tulizikuta kwenye jimbo hili zimekwama, tumezijenga zimekamilika. Ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani amezungumza miradi ya kata hii. Tumeanza kufanya kazi rasmi baada ya kuapishwa mwaka 2021 mapema. Hii miradi amezungumza ni miradi ya miaka miwili, bali miradi ya mwaka 2023, 2024 tunaenda kwenye uchaguzi 2025. Ninachokijua tulizungumza nadhani Genkuru pale wakati naomba kura, nikawaambia mimi nilikuwa mbunge wa Ukongo na nchini na baadhi ya kuitembea karibu kila kona. Nilipokuwa nakuja hapa nikiwa naibu waziri wa TAMISEMI na Genkuru, nilikuja nikawaletea, mkaniambia kwa mara ya kwanza nilileta hapa fedha kutoka serikali kuu TAMISEMI milioni 40 pale Bungenge shule ya msingi. Mnashangaa kwamba kumbe zinatolewa. Leo nikiwauliza, baada ya kufungua mlango ule, kila kata ina fedha ambazo tumeleta kutoka serikali kuu bila kumchangisha mwananchi. Mpigie makofi Mama Samia. Kwa hii miradi ambayo diwani anasema ni miradi ambayo ukienda kila kata, hata ukienda hapo Kibaso tumejenga bweni Kibaso sekondari milioni 80, tumejenga madarasa 6 milioni 120, tumejenga kwenye shule ya msingi, tumepeleka mradi wa maji, tumepeleka umeme, tumepeleka kituo cha afya milioni 500, na umeme umewaka Kibaso. Walikuwa wanaenda kumulika mchana hivi, unaoka kweli, ikusema okay. Lakini tulisema hapa, nilikuja kwa viongozi wa chama hapo wakanibana, nikamwambia umeme utawaka. Serikali imejipanga kuleta umeme kila kijiji. Mimi nilikuwa mbunge wa jimbo hili, tulikuwa na vijiji 26 ambavyo havina umeme. Sasa hivi mpaka Januari vijiji vyote vitakuwa vimewaka. Nataka nikutoe wasiwasi Mheshimiwa Diwani. Mwaka huu tunamaliza vijiji vyote mpaka Januari mapema. Haitafika tarehe 20 vijiji vyote kwenye jimbo zima vitakuwa na umeme. Lakini kituo cha afya Genkuru tulikuja pale na waziri wakati huo akiwa Mheshimiwa Bashungwa. Sasa hivi ameenda kwa waziri wa ulinzi, waziri wa TAMISEMI na Angellah Kairuki, atakuja tena hapa Tarime. Tukazungumza pale na kituo chenu cha Genkuru cha afya ndio kilifanya akatoa hoja kwamba mkurugenzi aliyekuwa hapa ametudhulumu mali, na tunapozungumza hayupo kazini mpaka leo, na ripoti yake ya ukaguzi imekamilika. Kituo cha afya kitakamilika, watu watafanya kazi hapa, lakini yule zile fedha ambazo alisunda lazima tumshughulikie na wenzake. Mheshimiwa Diwani, kwa namna ambavyo wananchi hapa wamesubiri kituo cha afya kwa muda mrefu, nataka nikuhakikishie umeme utawaka mapema Januari. Genkuru pale kitu yako. Hata kama kutakuwa hakuna gharama ya serikali, mimi nitapunguza mshahara wangu, nitaweka wiring, umeme utawaka pale. Nina rekodi ya kina mama ambao wamefariki wakiwa wanaenda Nyamwaga kupata huduma. Kwa hiyo hatutaki tena mambo yale yajirudie. Tumekubaliana na wenye viti wa vijiji 11 kwenye mgodi wa Barrick ambao wanapata fedha CSR. Tumekubaliana pia na madiwani watano wa eneo hili na mimi nipo. Tulisema ule mchezo uliofanyika 2019 na 2020, Chadema wakiwa hapa na halmashauri yao, mimi nikiwa mbunge hapa na madiwani wenzangu na wenyeviti wa CCM, ule mchezo hautajirudia. Hamtaona nondo zinabaki 900, hamtaona simenti inaganda, mtaona miradi inaota kama uyoga. Tupigia makofi. Na mwenyekiti wa kijiji Mkia pamoja na mwenzake wa Mseke, mgao uliopita alipata milioni 313, Ndio fedha ambazo wanazungumza hapa. Sasa hivi wamepata zingine. Sasa tena Januari tunaanza zingine kupata bilioni 5.8. Watapata zaidi ya hizo. Tunataka baada ya miaka 5 watuonyeshe miradi waliokamilisha kwa fedha kutoka kwenye mgodi wa Barrick North Mara. Wananchi mnasemaje? Hapo vipi? Hii kazi ambayo tunafanya, tunataka wale ambao wanakaa kwenye vikundi vikundi, wale ambao wanafanya vikao usiku. Mimi sifanyi vikao usiku, mimi nafanya mchana kama hivi.
Mheshimiwa Mbunge, mimi niwaeleze wananchi wa kwangu hapa kwa ufupi tu mambo ambayo miaka miwili nimeyafanya ambayo mimi niliahidi wakati wa kampeni pamoja na Mheshimiwa Mbunge na Mheshimiwa Rais. Kwa kweli nishukuru kwamba tumeanza vizuri. Cha kwanza shule ya sekondari Bwiregi. Shule ya sekondari Bwiregi tumepata milioni 27 ambayo tumemalizia maabara. Haikuwa na maabara ya physics na kemia, lakini sasa hivi jengo lile linatumika. Kwa awali hatukuwa na jengo hilo. Swala lingine ambalo tumelifanya zuri zaidi, tumepata milioni 40 ya Uviko. Tulikuwa na upungufu wa madarasa, tumejenga madarasa mawili na tumeweka na viti na wanafunzi wanatumia. Lakini sio hivyo tu, Bwiregi sekondari hiyo tulikuwa na shida ya umeme. Shule nzima watoto wetu walikuwa hawana umeme, wale ambao wanakaa bwenini. Nafikiri wengi ambao wanafunzi wamekaa bwenini na shule hiyo, walimu wengi walikuwa wanahama wanaenda kutafuta huduma ya umeme, lakini tumeleta umeme shule nzima na inawaka. CCM oye! Tofauti na hilo, ndugu zangu, mnakumbuka kabisa tulikuwa na shida ya upungufu wa walimu. Tumeleta walimu watatu akiwemo mwalimu wa sayansi ambayo ilikuwa na shida. Shule hiyo sasa hivi inaongoza kwa walimu wa sayansi ambao wanafunzi walikuwa wanachanga sana. Kwa hiyo hiyo shida ya walimu wa sayansi hatunayo tena. Swala lingine pale Genkuru nimeingia Mheshimiwa Mbunge, hatukuwa na matundu ya vyoo ya walimu. Walimu walikuwa wanaenda kujisaidia kwenye choo cha wanafunzi wanashare. Nyumba zile zilijengwa na mgodi mwaka 2006. Nilipoenda pale niliona aibu sana. Tukaagiza kwa mapato ya ndani tukajenga matundu matatu ya walimu na nafikiri ujenzi unaendelea pale. Wakati tumeahidi kuomba kura, kijiji hichi kilikuwa na shule moja ya msingi Genkuru. Pale Komarera wananchi wa pale waliomba shule, na mimi niliahidi kwamba mkinipa kura, mkampa Waitara kura, mkampa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kura, tutajenga shule mpya Komarera. Na wananchi wa Komarera nafikiri wanaona ile shule, na mpaka sasa hivi tumejenga madarasa 7 na bado yanaendelea na nyumba moja ya mwalimu na matundu ya vyoo. Na tunategemea mwakani Mungu akijalia tunaifungua ile shule ianze na wanafunzi waingie kusoma.